Washukiwa kutoroka vizuizini nchini kwa mazingira tatanishi. Runinga ya Lookup imekusanya maoni ya Wakenya kuhusu kuongezeka kwa visa hivyo, ambapo wengi wamenyoshea kidole cha lawama polisi watepetevu na ufisadi wa hali ya juu ni radhi kuwa chanzo cha washukiwa kutoroka vizuizini. Haya hapa maoni ya Wakenya kama yalivyoandaliwa na Stanley Lugari.
Kufuatia tetesi za utepetevu katika idara ya usalama nchini, tumehigaja hapa jijini Nairobi kuweza kukusanya habari kemkem kutoka kwa wakazi ili tuweze kupata taswira kamili kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba mmoja wa washukiwa wakuu katika mauaji yaliyofanyika kule Marekani aliweza kutoka ama kutoweka katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Haya hapa maoni yao.
Haiko poa hapo, inabidi tu hao makarao waseme wale walikuwa duty wanaweza achiliaje mabusu na mabusu ajitoe hivyo. Inafaa wachunguze na huyu msee pia, huyu lawyer fake huyu pia yeye alitokea wapi? Na hao makarau waliachiliaje huyu msee akatoka bila kitu yoyote kujua kwa happen? Hakuna kuimprove. Sasa hiyo ni nini hiyo? Hiyo imetuchomea. Hiyo imechoma, hakuna kuimprove hapo. Juu kama security iko na mtu anatoka, hiyo ina show nini? Na tena ako kwa mkono ya serikali, hiyo ina show nini?
No, actually we are very reluctant. At least tunafaa tunini, tuwe more proactive. Watu wetu from the government take initiative, lead by examples. Like unachukulia kitu, makosa ni makosa, irregardless of what they are doing, makosa ni makosa. Funga mtu, wacha akae ndani aserve his due time, then akisha kuwa disciplined unaweza mrelease. But for now, I'm not safe.
Hiyo ni game plan. Ni msee alihepa. I think the last thing unaweza fanya ni kuhepa masanse. Ngumu. Ni mara ngapi mimi nimekimbizwa hii town na nashikwa. Si eti nashikwa kwa ubaya. Hawa watu wa kanjo. So ni game plan. Bottom line ya story ni game plan, alipangwa akahepa, akaambiwa ukishikwa you are on your own. Kwa hiyo jamaa anajua, I'm sure akishikwa atapeana ma list. Atashikwa, bottom line atashikwa tu bado. But I'm sure akishikwa si justice itafanyika. Lakini wasimpeane huko. Heri wamshike, wamfunge hapa, kwani hatuna kamiti?
Si huko ndiye aliua msee, so arudi tu huko, ikuwe fair, isikuwe like both countries zianze kusumbuana because ya mtu mmoja, because justice yafaa ifanyike, arudishwe huko penye aliua, wamfunge huko, ama kama kuna dead justice hivyo.
About hiyo incident ya huyo mse ametoroka kwa cell, manze hata mi mwenyewe I'm a woman, aliua my fellow woman outside there, so I'm not secure. He's outside here, I might be the next victim. I'm not safe. Huyo ameenda kama ameenda. Kwanza kisha kama alikuwa na do, ameshatoa do. Hiyo kesi imeshaenda under the water na hakuna kitu mmefanya.
Kama mimi huyu jamaa akipatikana yuko ndani, patikana yuko ndani, kwa sababu mtu akifanya makosa kama hiyo akipatikana yuko ndani.
For me, niko disappointed because the police ndio wanatuwekea security. How comes mtu anaweza toka kwa mikono yake? It can never be happen.
Kulingana na maoni tuliyoyakusanya, ni bayana kwamba Wakenya wengi wanahisi kuwa kituo ambayo kisa ambapo Kevin Kang'ethe alitoweka katika kituo cha polisi cha Muthaiga ni cha kutatanishi. Stanley Lugaria, runinga ya Look Up katika jiji la Nairobi.
Asante sana Lugari tu.